Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbingu.
Kichwa cha somo: urithi tunaopokea kupitia agano la Mungu katika Kristo ndani yetu. Waibrania ile sura ya 9, Waibrania sura ya 9 mstari wa 15. Biblia inasema, Waibrania sura ya 9 mstari wa 15, Biblia inasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele. Ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Anazungumza juu ya mjumbe wa agano jipya ambaye ni Kristo mwenyewe, Yesu Kristo, kwamba kwa sababu hii, kwa sababu ipi? Kwa sababu aliitoa nafsi yake kwa Roho wa milele kuwa fidia ya wengi. Kwa sababu hii aliimwaga damu yake msalabani. Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya. Na anasema ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Mauti ya nani? Mauti ya Kristo, mauti ya msalaba ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Manake agano la kwanza ambalo Mungu aliagana na taifa lake pale Sinai, ndani yake lilikuwa na makosa. Na niliweza kukueleza kwamba lile agano lilikuwa halitutambui sisi kama watu wa Mungu, lilikuwa linatutambua sisi kama watu wa mataifa. Hasa mauti ikisha kufanyika kwa ajili ya kukomboa makosa yaliyokuweko ndani ya agano la kwanza. Lile agano lilikuwa limebeba sheria, lilikuwa limebeba sheria sana. Ili mtu ahesabiwe haki, alihesabiwa kwa njia ya sheria, na zile sheria zilikuwa ngumu kweli kweli, ziliwapelekea mpaka Wayahudi na Waisraeli kushindwa kuzishika, na wakawa wanaasi mara kwa mara. Lakini anasema mauti ikisha kufanyika kwa ajili ya kukomboa hayo makosa, ili walioitwa sasa wapate kupokea urithi wa milele. Walioitwa wapate kupokea. Hapa azungumzi tena kwa ajili ya taifa la Israeli, anazungumzwa kwa yoyote aliyeitwa apate kupokea. Wito anaozungumza hapa ni wito wa kutoka kwenye dhambi kuingia kwenye utakatifu, wito wa kutoka gizani kuingia nuruni. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 mstari wa 10, anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata neema, bali sasa mmepata rehema. Ukianzia ule mstari wa 9 anasema bali ninyi ni mzao uteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita, yeye aliyewaita, yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Unaona kwenye ule mstari akisema bali ninyi ni uzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani, Aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Umeitwa kutoka gizani kuingia nuruni. Na ndio maana unapookoka, unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umekubali kuitwa. Umekubali kuitwa kutoka gizani na kuingia nuruni. Na ndio maana kule kwenye Waebrania anasema wale walioitwa wapate kupokea urithi wa milele. Urithi wa milele ulio katika nini? Katika agano la Kristo. Na unapoangalia neno urithi maana yake nini? Neno urithi maana yake ni kitu unachopewa kuwa mali yako ambacho wewe hukukihangaikia, alikihangaikia mwingine, akakitafuta, anakupatia wewe na kukumilikisha kuwa cha kwako. Hiyo ndiyo maana ya neno urithi. Haukuwepo anapokihangaikia, lakini anakupatia kinakuwa cha kwako na kinakuwa mali yako tangu siku ile amekupatia. Ndiyo maana ya neno urithi. Kwa hiyo na watu walioko ndani ya agano la Kristo kuna urithi wanaoupokea ndani yake, na huo urithi ni urithi wa milele. Jambo la kwanza tunalolipokea ndani ya agano la Kristo, pointi ya kwanza ni kupatanishwa na nafsi yake Mungu. Kupatanishwa na nafsi yake Mungu. Kupatanishwa maana yake nini? Ni kitendo cha kuondoa uadui uliopo kati ya pande mbili au zaidi na kuziunganisha hizo pande kuwa kitu kimoja au kuwa wamoja. Hakuna upatanisho kama hakuna mgogoro. Hakuna upatanisho kama hakuna ugomvi. Ukisikia neno upatanisho, maana yake kuna pande mbili zimekorofishana au pande zaidi ya mbili zimepishana, zimekosana, haziko na ushirikiano, haziko na mahusiano. Lazima kutokee upatanisho. Kwa hiyo upatanisho ni kitendo cha kuondoa uadui au mgogoro uliopo kati ya pande mbili au zaidi na kuziunganisha, kuzileta pamoja hizo pande ili ziwe kitu kimoja. Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 19. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 19. Biblia inazungumza hivi: lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Anasema vitu vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Angalia lile neno, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Ndio maana unaona Biblia ikisema wazi kabisa kwamba aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Aliyetupatanisha, sio anayetupatanisha. Alishatupatanisha. Alikuwa anatupatanisha wapi? Pale msalabani. Wakati Kristo ameangikwa msalabani, moja ya kitu kilikuwa kinafanyika ni upatanisho kati yetu na nafsi ya Mungu. Kumbuka neno upatanisho, maana yake alikuwa anaondoa mgogoro uliokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu aliye hai. Na kama Kristo alitumika kama kifaa cha upatanishi, maana yake Kristo ni mpatanishi ambaye yeye peke yake ndiye aliyepewa dhamana ya kutuunganisha sisi na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Pasipo Kristo huwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ndiye mpatanishi. Na Biblia inaeleza kwenye ule mstari wa 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa. Manake ule upatanisho ulipokuwa unafanyika, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa, kwa sababu makosa au dhambi au maovu ndiyo yaliyokuwa yameleta mgogoro kati ya wanadamu na Mungu aliyewaumba, na ndiyo yanayosababisha mgogoro, uadui kati ya mwanadamu na Mungu aliyewaumba. Kwa hiyo Kristo alipokuwa anafanya upatanisho, alikuwa anaondoa mgogoro huo usiwepo kwenye maisha yetu, ili sisi na Mungu tuwe wamoja, ili sisi na Mungu tuunganike, sisi na nafsi ya Mungu viunganishwe, tuwe wamoja, tuwe wamoja, tuwe wamoja. Tunapopatanishwa na Mungu tunaunganishwa na kuwa wamoja. Jina la Yesu libarikiwe. Na unaposikia Kristo ni mpatanishi, maana yake ni mrejesha mahusiano, mrejesha umoja ulioko kati ya mwanadamu na Mungu, mrejesha mahusiano. Mahusiano yaliyokuwa yamevunjika pale Edeni, kupitia Kristo tunarejeshewa hayo mahusiano. Tunakuwa umoja, sisi na Mungu tunakuwa umoja, tunakuwa ndani ya Kristo, tunakuwa ndani ya Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi. Na ni muhimu sana kujua hiki. Kwa hiyo kama yeye alishatupatanisha, wewe unapomwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake unaupokea ule upatanisho uliokwisha kufanyika msalabani na unakuwa halisi kwenye maisha yako. Fungua Biblia yako Warumi 5 mstari wa 10 hadi wa 11. Angalia Biblia inasema hivi. Inasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia tuwajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Tumeupokea huo upatanisho. Kwa unaona Biblia ikizungumza hapa, tulipokuwa adui hatuwezi kuwa na mahusiano na Mungu. Anasema tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Kwa unaposikia Kristo alitupatanisha, gharama ya kutuunganisha na Mungu, ya kurejesha mahusiano kati ya wanadamu na Mungu, gharama ilikuwa ni mauti ya Kristo. Pasipo mauti kusingekuwepo upatanisho. Na anazungumza anasema, zaidi sana baada ya kupatanishwa, yani unapopokea upatanisho, angalia kinachofuata. Anasema tutaokolewa katika uzima wake. Zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa unagundua baada ya upatanisho kinachotokea, unaokolewa katika uzima wa Kristo. Ile mauti inayosababishwa na dhambi inaondolewa, badala yake unakuja uzima ndani yako. Anasema wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Twajifurahisha katika Mungu, katika Mungu. Kwa unagundua kumbe kuna kujifurahisha katika Mungu. Sasa watu wengi wanajifurahisha wengine katika vitu vya dunia hii, wasijue kuna vitu wanakosa. Unapopokea upatanisho ulio katika Kristo Yesu, automatically ndani yako kuna furaha ya Mungu itakayokusababisha wewe kujifurahisha katika Mungu aliye hai. Kujifurahisha katika Mungu. Dunia huko nje Inadanganya sana, inaonyesha ina vitu vizuri, inavutia vijana, inavutia mabinti, inavutia saa nyingine hata yale maovu. Kwa mfano kufanya uzinzi, kufanya zinaa, watu wanaona kama vile starehe, lakini yale ni mateso. Ni kwa sababu hawajapokea huu upatanisho uliofanyika msalabani, ili waweze kujifurahisha katika Mungu na ndani yao kushuke uzima wa Kristo. Lakini kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata tulipokuwa wafu, yeye alifanya nini? Alituhuisha pamoja naye. Na anazungumza juu ya kuokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utagundua kwamba kumbe Yesu ndani ya agano lake ndiko tunakopata kuokolewa na kukombolewa kikamilifu. Usilizike kusali kanisani peke yake, usilizike kupata cheo kanisani, lakini tafuta kuwa ndani ya agano la Kristo ili maisha yako yawe salama. Pointi nyingine, tunarithi tabia za uungu. Pointi ya tatu, tunarithi tabia za uungu. Unapokuwa ndani ya agano la Kristo, unakuwa mshirika wa tabia za uungu. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 4. Waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4, anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Angalia ule mstari wa pili. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Anasema mpate kuwa washirika wa tabia za uungu. Na unagundua anazungumza akisema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake. Uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima. Uweza wa uungu. Pale chini anaeleza tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Hasa angalia, uweza wa uungu unapoachiliwa ndani yako unasababisha kila kitu kinachohusu maisha yako kupokea uzima. Ndio maana anasema kwa uweza wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima. Kwa ule uweza wa uungu unapoachiliwa ndani yako kupitia Kristo Yesu, unasababisha vitu vyote ndani yako kupokea uzima. Na anasema tunakuwa washirika wa tabia kwa sababu ya ahadi za thamani alizotukirimia. Tunakuwa washirika wa tabia za uungu. Yaani na sisi tunapokea tabia za uungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia sasa, kuwa washirika wa tabia za uungu kunatufanya sisi tuwe na asili ya uungu ndani yetu unaotufananisha na Baba yetu wa mbinguni. Kunatufanya sisi ndani kuwe na asili ya uungu unaotufananisha na Baba yetu aliye mbinguni. Wachawi wanaweza kuelewa hili wanapokutana na watu ambao wamekuwa na ushirika, wana ushirika na tabia za uungu. Ndani yao uko uweza wa uungu, wanajua, wachawi wanaelewa.
Nguvu za giza zinafahamu vizuri, kwa sababu zinapokutana na mtu wa namna ile, ndani yake zinaona akiwa ni kama vile amevaa chapa za Kristo. Zile roho hazimuoni yule mtu, hazimuoni yule mama, hazimuoni yule kijana, hazimuoni yule binti, zinamuona mtu aliyevaa chapa za Kristo. Kwa hiyo hazimuoni mtu, zinamuona Kristo, zinauona uungu uliomfunika yule mtu. Kwa hiyo zinaposogea namna hii, na unajua Mungu wetu ni moto ulao. Ikiwa uungu umekufunika, maana yake moto ulao umekuzingira, moto ulao uko ndani yako. Kwa hiyo zinapotokea namna hii haziwezi kaa. Tumekosea njia, huyu sio. Au saa nyingine unasikia huyu ni mchawi sana, ni mchawi sana. Siku moja nilikuwa kwenye maombi, nimetoka kwenye maombi nikakaa nikatulia. Kabla sijalala hata usingizi kakanijia tu kidogo. Yaani ile hujalala, yani hujaamua kulala, kuna usingizi wa namna fulani ulikuja tu kidogo. Afu ghafla ulivyokuja kwenye ulimwengu wa roho, nikaona binti mmoja ametokea, ana sura nzuri sana, ana sura nzuri sana. Alipotokea, alafu tulikuwa kama vile tuko na wanatimu wa huduma. Alipotokea akawa anashindana na sisi, anashindana na mimi. Wakati anashindana, wanatimu wakikemea, tukikemea ile roho, tukimkemea yule binti, anaungua, anabaki kama majivu. Alafu kanatokea kamdudu kadogo, kanarukia pembeni, anarudi tena kuwa mtu. Sasa mimi nikaa namtizama tu, namuona, afu akakuta stishiki yule dada. Baadaye alipoona amechoka, akaniuliza swali kwa Kiingereza. Akasema, ni nani aliyekutengeneza? Kwa sababu sisi tumeambiwa tuna nguvu kuliko kiumbe chochote. Yaani kule kwenye ulimwengu wao wameambiwa wana nguvu kuliko mwanadamu, kuliko kiumbe chochote. Sasa wakasema, wewe nani aliyekutengeneza? Na aliongea kwa Kiingereza yule dada. Akasema, who made you? Sasa aliongea namna hiyo tu. Alafu mimi nikamwambia, unajua mimi ni mwanadamu, nakula na chakula kama kawaida na nini. Kwa hiyo aliyenitengeneza ni Yesu, ni Yesu. Kwa nikajibu tu namna hiyo. Unajua yule binti alishangaa sana. Yaani kwenye ufalme wa giza, kambi ya shetani, nako wameaminishwa kwamba wana nguvu. Wana nguvu eti kutuzidi. Sasa hawajui kwamba sisi kwenye ufalme wetu huwa hatujipiganii, yuko anayetupigania. Jina la Yesu libarikiwe. Na ukishajifunza tu namna ya kukaa ndani ya ili agano, utaona kinachotokea. Kwa hiyo akaondoka, na kabla hajaondoka ilibidi mimi nione, kwa sababu nikamuona ni mdada tu, nilikuwa namuona kama mtu. Nikauliza kule kule, nikauliza, ye Bwana Yesu, hivi huyu hawezi kuwa mtu kweli? Nikapokea jibu, impossible. Nikasema hawezi kuwa mtu kabisa huyu, mbona yuko vizuri tu? Impossible. Kwa hiyo kitu gani nataka kukueleza? Unaporithi tabia za uungu ndani yako, uungu ukaumbika huko ndani, vita maonezi unaoyaona kwenye maisha yako hautayaona tena. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa na uweza wa kiungu ulioko ndani. Kwa hiyo unakuwa na sura na mfanano kama wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Unakuwa na chapa za Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wale wachawi ambao walikuwa wakikutazama zamani wanaona tu hapa ndio mahali pa kwenda kumkanyaga, tutakanyaga mgongoni, tutafanya chochote tunachojisikia. Ghafla wanakuja, wanashindwa hata kukusogelea. Kwa nini? Mungu wetu ni moto ulao. Unapokuwa na tabia kama za kwake, maana yake unakuwa na wewe fire. Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa ninachosema? Unakuwa na wewe nini?
Fire kwenye ulimwengu wa roho. Unakuwa moto, unakuwa mwale wa moto, mwale wa moto. Umelala usingizini, pumzi zako zinapotoka zinatoa cheche, zinatoa moto. Unahema namna hii, moto unatoka. Kwa nini? Kwa sababu tabia za uungu ziko ndani. Haleluya, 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 haleluya. Na huwezi kupata mahali pengine, ni ndani ya agano la Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndani ya agano la Kristo. Pointi nyingine, twende haraka haraka ili tuweze kuomba. Pointi nyingine ya nne, tunarisi kitu kingine kinachoitwa urithi wa uzima wa milele. Ukisoma Biblia yako katika kile kitabu cha Tito 3, andika mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Anasema, lakini kwa wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Ulipofunuliwa alituokoa kwa sababu ya matendo ya haki. Anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warisi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Jina la Yesu libarikiwe. Angalia mstari unavyoanza. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa. Wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, anasema alituokoa. Sio anatuokoa, alituokoa. Haleluya. Alafu anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake na kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Kwa unagundua kitu gani kilisababisha Mungu atuokoe? Ni wema wake na upendo wake kwa mwanadamu. Kitu gani kinasababisha mpaka leo maelfu na maelfu wanaokoka? Ni kwa sababu ya wema wake Mungu na upendo wake kwa wanadamu. Ulipofunuliwa alituokoa. Anasema si kwa matendo ya haki tuliyoyatenda sisi. Hakuna aliyetenda matendo ya haki yakamsababishia wokovu. Anasema bali kwa rehema yake na kwa kuoshwa, yani tulioshwa kwa damu, na kwa kuzaliwa kwa pili. Kwa kuzaliwa kwa pili, maana yake kuzaliwa mara ya pili, na kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Alafu anamtaja ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Anasema ili, kwa nini afanye haya yote? Kwa nini afanye haya yote? Anasema ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warisi wa uzima wa milele. Tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele. Na ndio maana nikakueleza sasa, ndani ya agano la Kristo tunarithi uzima wa milele. Haleluya! Uzima wa milele ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu yanayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo sio maisha ambayo dunia inaweza kuprovide, sio maisha ambayo mama na baba wanaweza kukupatia waliokuzaa wa mwili. Ni maisha ambayo yanatoka kwa Mungu, yanaachiliwa ndani ya mwanadamu, Na yanaanza kumfunua Mungu aliyeachilia hayo maisha ndani ya mwanadamu. Oh, narudia tena. Ni maisha ya Mungu yanayoachiliwa ndani ya mwanadamu. Hayo maisha yanatoka kwa Mungu, yakija ndani ya mwanadamu yanaanza kumfunua Mungu. Kumfunua Mungu maana yake kumdhihirisha au kumfanya Mungu ajulikane ndani ya mwanadamu huyo aliyeyapokea hayo maisha. Ukisikia hii sentensi, maana yake huyu mwanadamu amepokea uzima wa milele. Jina la Yesu libarikiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:11 mstari 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12, anasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, yeye asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Alitupa uzima wa milele. Alitupaje? Alitupa kupitia mwanaye ndani ya agano lake. Alitupa uzima wa milele. Maana yake ni mtu yoyote anayempokea mwana, aliye na mwana, angalia, sio anayemwabudu mwana, sio anayemsifia mwana. Kila njia akipita anasema Bwana asifiwe mtumishi, Bwana asifiwe. Anasema aliye na mwana, yani huyu mwana wa Mungu anaye ndani yake, anaishi na mwana wa Mungu aitwaye Yesu Kristo. Anasema huyo anao ule uzima. Haleluya. Na uzima, nimekwambia, uzima unaosemwa hapa ni maisha ya Mungu, ni uzima utokao kwa Mungu unaoachiliwa ndani ya mwanadamu, ambao unamfunua Mungu ndani ya huyo mwanadamu aliyepokea huo uzima. Maana yake unamjulisha au unamfanya Mungu afahamike, ajulikane ndani kwa ndani kwa huyo mwanadamu aliyepokea huo uzima. Na ndio dalili mojawapo ya kujua kwamba una uzima wa milele. Kiashiria kimojawapo ni ndani yako huo uzima unaosema unao unakupelekeaje kumjua Mungu? Kwa sababu kama husikii ndani yako ufahamu ambao unashuka automatically wa kumjua Mungu. Nilikuwa nasikia mama mmoja mtumishi wa Mungu akiwa anasimulia juu ya binti yake. Akasema binti yake saa nyingine wakiwa kwenye maombi au alikuwa siku moja amelala, akasema nimewaona malaika. Ametoka kuombewa, anasema nimewaona malaika. Sasa muulize swali huyu binti, nani aliwahi kumfundisha kuwa malaika wanafananeje? Nani aliwahi kumcholea picha ya malaika? Amewezaje kuwaona malaika na akawajua kuwa hawa ni malaika? Ni kwa sababu kuna uzima ndani unaompa ufahamu wa rohoni automatiki ndani yake. Haleluya. Kuna watu wamenielewa mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule uzima wa milele unaanza kumfunua Mungu. Ndio maana kwenye Yohana ile 17 mstari wa kwanza na wa pili, unisikilize kwa makini. Yohana 17 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana 17 mstari wa kwanza na wa pili anazungumza hivi. Maneno hayo aliyasema Yesu akiinua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba. Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaelewa? Anasema Yesu saa ilipofika Wakati anainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao. Yesu anazungumza haya maneno, anasema mtukuze mwanao, mtukuze mwanao, naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Angalia, wote uliompa, maana yake wote wanaokwenda kwa Yesu, Mungu amempa Yesu ili afanye nini? Awape uzima wa milele. Anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Anamaanisha nini? Anamaanisha uzima wa milele umebeba ufahamu wa kumsababisha mtu aliye nao huo uzima aweze kumjua Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyetuma. Kwa lugha nyingine, uzima wa milele ndio unaomfunua Mungu ndani yako. Unamfunua Mungu apate kujulikana kwako, umjue. Na ndio maana ukiupoteza uzima wa milele, ukabaki na maisha ya kusali, ukabaki na maisha ya kuja ibadani kama kawaida, maana yake kiroho, kwa lugha za kiroho, umekufa kiroho. Hauna maisha ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo huwezi kumjua Mungu, huwezi kufahamu mambo ya rohoni. Kwa nini? Kwa sababu uzima wa milele umekosekana kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Na huu uzima wa milele unapokuwa nao duniani hauishii hapa. Kuna siku utakapokuwa unaachana nao duniani, unaondoka nao. Kwa hiyo ni maisha yasiyokuwa na kikomo, ni maisha ambayo hayana kikomo. Ndio maana mtu mwenye uzima wa milele akifa duniani tunasema amelala, hajafa. Maana yake amerest in peace. Sio wote wana rest in peace. Kwa lugha nyepesi, rest in peace tunasema amepumzika baada ya taabu ya dunia hii, amelala. Haleluya. Anasubiria siku ile kwa kuwa anao uzima wa milele akamlaki Yesu mawinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa angalia pointi nyingine tunapoenda kumalizia. Pointi nyingine. Tunapokuwa ndani ya agano la Kristo, kitu kingine kinachotokea, tunafanyika kuwa maskani ya Mungu katika roho. Tunafanyika kuwa maskani ya Mungu katika roho. Maskani ya Mungu maana yake makazi ya Mungu. Watu wakitaka kutafuta Mungu anakaa wapi, wanakuja kuwaona nyinyi. Unatafuta Mungu anakokaa, kamuone mama fulani, kamuone baba fulani, kamuone, kaione familia fulani, kwa kuwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ameweka maskani kwenye maisha yao. Au nenda kanisa fulani, kanisa lenu mkibaki na utaratibu tu, mtabaki na mapokeo, lakini mnaweza Mungu asiweke makazi hapo. Ndio maana nakufundisha juu ya kukaa ndani ya agano la Kristo. Mungu anaweka makazi. Kwa hiyo watu wenye shida na matatizo ambao wanahitaji msaada wa Mungu, ili wapate msaada inabidi wakuone wewe, kwa sababu Mungu ameweka maskani ndani yako. Anaishi ndani yako, anakaa ndani yako, anaweka utawala wake ndani yako. Na kama anaweka utawala wake, kama Mungu anakaa ndani yako, maana yake na majeshi yake yote ya mbinguni yanaweka kituo kwenye maisha yako. Oh, nani anaweza kukuvamia? Simewahi kuona saa nyingine rais wa nchi hii au rais anaposafiri akienda akikaa mahali hapo ghafla panabadilika kuwa kama vile ni ikulu, si ndio? Ulinzi wote unakuwa pale, usalama wa taifa, majeshi, maaskari, watu mbalimbali wote wanakuwa pale. Kwa nini? President yuko pale. Hasimahi kujiuliza, mfalme wa wafalme, Mungu aliye hai anapoweka maskani kwenye maisha yako, nini kinatokea? Maana yake jeshi la mbinguni linakuja kuweka kituo kwenye maisha yako. Mapepo yanaweza pita hapo, nguvu za giza zinaweza kushambulia hapo. Haya, Kamwambie mwizi yule kibaka wanaoiba mtaani, waambie nendeni mkaibe Ikulu. Wanajua kabisa haya sio maeneo ya kupita. Anaweza kwenda kuiba Ikulu? Nauliza swali, kibaka anaweza akasema ngoja nikaibe Ikulu? Wanaendaga kuiba eh? Kwa nini hawawezi? Wanajipima wao wenyewe mbali mbali. Akiona hii ni Ikulu anarudi, yani anakatisha njia. Hakuna aliyemwambia geuka. Unaona? Nilikuwa nasogelea maeneo ya Ikulu, wamenikata jicho moja, nikaona ngoja nigeuke mwenyewe niokoe roho yangu. Kwa nini? Kwa sababu anajua pale ni high protected, panalindwa sana. Ndivyo alivyo mwanadamu aliyeko ndani ya agano la Kristo, ambaye Mungu ameweka maskani kwenye maisha yake. Wachawi wanajipima kwa mbali, wanasema wanakaa kwenye kikao, mtu analeta jina, anasema nani huyo? Sofia. Tukaloge nani safari hii? Kwenye huu mtaa kuna mtu anaitwa Sofia. Kwa hiyo tumle nyama Sofia. Wanaposikia ile jina Sofia yupi? Wakina Sofia ni wengi, yupi? Anasema Sofia yule wa kwenye ule mtaa. Mini ile ni highly protected. Pale ni ikulu pale ya Mungu aliye hai. Utapigwa shoti kabla hujagusa lile eneo. Wanakaa mbali. Hii ndio faida ya kuyafanya maisha yako yawe maskani ya Mungu aliye hai. Hii ndio faida. Na ukishajua siri hii, nakwambia hautababaika, hautahangaika. Utatafuta kumjua Mungu aliyekuokoa na kukaa ndani ya agano la Kristo, ili Kristo na Mungu aliye hai waweke makazi kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Hao unaowaogopa hawana nguvu hata kidogo. Ni kwa sababu hujakubali kukaa vizuri kwenye agano la Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waefeso ile 2 mstari wa 19 na wa 22 na Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Waefeso 2 mstari wa 19 mpaka wa 22, utaona akizungumzia juu ya imani tuliyoipokea. Yesu ni mzuri sana. Kuna vitu ukijifunza kuhusu Yesu utatamani saa hiyo hiyo itokee kwenye maisha yako. Mungu anaweka maskani. Ay. Mungu anakufanya uwe nyumba, nyumba yake ya kuishi. Oh my God. Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22 anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu la Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Katika yeye nyinyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Unaona anakoanzia, sisi sio wageni, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Anasema tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, lakini hiyo misingi ili iwe imara kwenye maisha yetu, pembeni, jiwe kuu la pembeni lililoshika misingi ni Yesu Kristo. Anasema na Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Maana yake lile jiwe likikosekana, msingi wote unabongoronyoka. Haijalishi utasimama na kusema mimi nimejengwa juu ya poo, lakini poo hata kusaidia kwa sababu halijakuwepo jiwe lililokuu, jiwe la pembeni. Ndio maana unaona nasisitiza kwamba usifurahie tu kusema mimi ni Mkristo wa miaka mingi, wa TAG, wa EAGT, wa Mennonite, wa KKT, wa Moravian, wa AICT, wa nini. Usifurahie hiyo, kwa sababu huo msingi wa imani ulio nao, kama Kristo akikosekana, unabongoronyoka. Hautakusaidia, hauwezi kukusaidia. Lazima ujifunze kujengwa juu ya misingi ya mitume.
Na manabii na Yesu Kristo kama jiwe kuu la pembeni, ambaye anasema katika yeye, sio katika mitume tena, katika yeye huyo Yesu Kristo, na sisi tunajengwa na kuungamanishwa pamoja hata kufanyika kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Maskani maana yake makazi ya Mungu. Mungu anaweka makazi katika Roho, anakuwa anakaa kwetu, anaishi na sisi, anakula na sisi. Kwa hiyo unakuwa maskani. Ukisoma kwenye ile Petro anakueleza vitu vizito. Anasema Yesu ni jiwe lililo hai, jiwe kuu la pembeni lililo hai. Anasema nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa kuwa nyumba ya Mungu katika Roho. Nanyi kama mawe. Haya, napenda lile neno. Yaani Yesu ni jiwe na sisi ni mawe. Haya. Unaelewa? Yesu ni jiwe na sisi ni mawe. Yesu jiwe kuu, sisi mawe yaliyo hai. Mawe, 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 mawe. Mawe. Ndio maana usilete mchezo. Wewe ni jiwe, Yesu ni jiwe na wewe ni jiwe lililojengwa kufanyika. Tunajengwa, tunafanyika kuwa nyumba ya Mungu katika Roho. Kwa tunakuwa nyumba ya Mungu kama mawe yaliyo hai, mawe yenye uhai, sio mawe yaliyokufa, mawe yenye uhai. Jiwe likikudondokea unategemea nini? Sina kufahamu Mwanza. Lile jiwe limekaa hivi alafu likakushukia, umekaa uko kwenye kivuli likakushukia, watakuta kitu gani kimesalia? Yesu anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi, likimdondokea mtu anasagika tiki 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 tiki. Sasa na sisi ni mawe yaliyo hai. Sasa wewe unakuwa jiwe alafu unaogopa ogopa. Jina la Yesu. Unajua angalau unaona kuwa hata na biti kidogo jamani. Yesu naye mchawi anakuambia tu tutaona. Anasema Oh, unaona watu wanatishiwa, mtu anaanza kuvibrate. Sasa kama ni mwanaume unaangalia suruali iko salama kweli? Kwa sababu usije ukakuta mvua zimenyesha ghafla kule. Katishiwa. Wakati wewe ni jiwe, mawe yaliyo hai, na umejengwa kuwa nyumba ya Mungu. Anayekutishia anajua kama wewe ni maskani ya Mungu aliye hai. Wewe unaweza ukaenda kutishia ikulu. Unaweza ukaitishia ikulu wewe, atakunyosha mwenye ikulu. Mungu aliye hai anakaa, ameweka maskani, alafu mtu anakutishia, mchawi anakutishia. Haya. Unataka kumwambie mimi ni jiwe lililo hai, Mungu anakaa ndani yangu. Kama aishivyo Mungu ninayeishi naye kila siku, kwa kuwa umesema maneno haya, na ijulikane usiku wa leo kati ya Mungu wangu na Mungu wako anayekutuma kuja kunitishia, nani zaidi? Uone kinachotokea. Sasa unapigwa biti, unaanza. Hatukuumbiwa roho ya uoga. Sisi ni majasiri kuliko simba. Sio kama simba, kuliko simba. Unajua simba ni jasiri, kamnyama kadogo tu, lakini kanaweza kakakaa kwenye poli nene, kakarori, kakaunguruma. Wanyama wote wanasikia sauti, mfalme wa poli ameunguruma. Sasa sisi tuna ujasiri kuliko ule wa simba. Kama Yesu ni simba wa Yuda, sisi ni tusimba tudogo tudogo. Tunatakiwa kunguruma kwenye vichaka mpaka wachawi wanafyata mkia, wanakosa mahali pa kukaa. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Leo unaogopa toto shangazi tunatotambika. Utakuwa ngurume. Wangapi wamenielewa mpaka hapa? Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nimalizie point ya mwisho kwa leo ili tuweze kuomba. Uko tayari mtu wa Mungu? Utanipa dakika 5 nimalizie tuombe. Uko tayari mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Pointi inasema tunarisi kuwa wafalme na makuhani. Tunarisi ufalme na ukuhani. Tunafanywa ndani ya agano la Kristo, tunafanywa, ay my God, tunaumbika upya. Tunarisi kuwa wafalme na makuhani, wamiliki. Tunafanywa ndani ya agano la Kristo, tunafanywa kuwa ufalme na makuhani, kingdom, priesthood. Tunafanywa kuwa ufalme na makuhani. Ukisoma Ufunuo 5 mstari wa 9 mpaka wa 10, anazungumza nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa na ukamnunulia Mungu wetu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, na ukawafanya kuwa ufalme kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukisoma kwenye Biblia yako ile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, utaona wazo la Mungu kwa nini alimuumba mtu. Alimuumba mtu ili amiliki. Amiliki kwa niaba ya Mungu, amiliki uumbaji, atawale, aitiishe nchi, awe juu ya mamlaka zote za ulimwengu. Alimuumbwa mtu ili awe mtawala katika ulimwengu huu, amiliki. Hasa Biblia inazungumza baada ya kuwa Eva na Adamu wamepoteza hiyo nafasi pale Eden, Kristo alipokufa msalabani alitengeneza agano linaloturejesha kwenye hiyo position iliyopotea, kwamba tunakuwa wamiliki na watawala. Na kwa damu yake unaona akitununua kutoka kwenye kila kabila, kutoka kwenye kila lugha, kutoka kwenye kila jamaa, kutoka kwenye kila taifa. Watu wa kila taifa wananunuliwa na kufanyika kuwa ufalme na makuhani. Kwa hiyo hujifanyi wewe kuwa mtawala, lakini yeye anakufanya. Na huo urithi uko ndani ya agano la Kristo, agano jipya. Kila aliyenunuliwa na Kristo Yesu anafanyika kuwa mfalme na kuhani kwa Mungu aliye hai. Mfalme ni mtawala. Mfalme ni ambaye neno lake akilitamka ni sheria. Kwa hiyo unagundua kabla hujaokoka wewe, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye kabila lako, wako watu ambao hawakumjua Mungu na waliziweka sheria za giza mbalimbali ambazo zinashambulia, zinasababisha mapepo na mashetani kushambulia familia yako, kushambulia ukoo wako. Lakini kwa kuwa wewe umeokoka, Biblia inasema umefanywa kuwa mfalme na kuhani. Maana yake unaweza kusimama mbele za Mungu kama kuhani, ukaomba toba, ukaachilia upatanisho kati ya ukoo wako na Mungu aliye hai, na Mungu akakusikiliza. Unaweza kusimama kwa niaba ya mji wako, unaweza kusimama kwa niaba ya taifa lako, ukasimama na ukaenda mbele za Mungu kama kuhani na Mungu akakusikiliza. Ndio maana baada ya Kristo kufa msalabani, hakuna mtu bora zaidi ya mwingine mwenye access ya kumwendea Mungu. Lakini kila anayemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake anayo access ya kwenda mbele za Mungu bila kupitia kwa mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyemwamini Yesu Kristo amepokea urithi huu. Anachotakiwa ni kuishi ndani ya agano ili urithi huu uwe arisi kwenye maisha. Kwa hiyo unagundua kwenye ukoo kunaweza kukawa na vitu kama hivyo. Lazima hii nafasi ya kifalme ifanye kazi ndani yako. Mfalme sio mtu analialia. Mfalme sio mtu anaomba muda wote. Mfalme ni mtu saa nyingine ana declare, anatamka, anasema hili halitakuwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninafuta, ninaharibu au ninachora mstari. Kuanzia sasa hayo mambo mabaya hayatavuka kunijilia upande wa pili niliko. Kwa nini anatamka hivyo? Anatamka akiwa kwenye position ya kifalme, na zile roho zinaposikiliza hazikubali wala hazitatii kwa sababu umetamka. Zinakuja kuangalia aliyetamka ni nani, Anao urithi huu. Zikikuta hauna, unaposema na chola mstari ni kama umezifungulia. Ndio maana hili ni jambo kubwa sana unalolirithi ukiwa ndani ya agano la Kristo. Kuna vita mpaka ya kifalme. Ukizunguka baadhi ya maeneo kwenye ulimwengu wa roho, kuna falme zinazotawala kwenye baadhi ya maanga na wapi, kuna falme zinazomiliki na kutawala. Kwa hiyo lazima anayetaka kuzishughulikia naye awe amepokea urithi huu, amefanyika kuwa ufalme na kuhani mbele za Mungu aliye hai, awe na uwezo wa kuzitamkia. Unajua saa nyingine wachawi, sijui mmewafuatilia, huwa waombi saa nyingine wanakutamkia tu maneno. Wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wananuiza yale maneno, wanatangaza hukumu. Wengine wanatoa hukumu. Hujasoma kwenye Biblia yako, hujasoma kwenye Biblia yako, wanatoa hukumu wengine. Ukisoma kwenye ile Isaya 54 ukianzia ule mstari wa 17 utaona anasema kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu nitahukumu kuwa mkosa. Kasoma ule mstari wa 14 uone, anasema yamkini watakusanyana, si kwa shauri lako, lakini watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka mbele yako. Manake Mungu anazungumza watu. Kuna watu huwa wanaweza kukusanyana kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Wengine wanakusanyana kwenye madhabahu zao za kichawi ili kuhakikisha wanaharibu maisha ya watu wengine. Hasa wanapokusanyana wanatoa maazimio na matamko. Wengine wanatoa mpaka matamko kwenye ulimwengu wa roho. Wanatamka kwamba huyu mwanamke hatakuja kufanikiwa, huyu kijana hatakuja kufanikiwa, huyu nani hatakuja kufanikiwa. Hasa angalia, na unashangaa kabisa, ulikuwa ukienda vizuri, ghafla kuna mashambulizi ambayo unakutana nayo sio ya kawaida. Wameona tu umevuka hatua kidogo, wanatafuta kuua maisha yako. Wametamka. Na anaposema kila ulimi utakao hukumu, utakao kuhukumu, utakaoinuka kukuhukumu, utakuhukumu wewe kuwa mkosa. Maana yake wanatangazaga wapi hukumu? Madhabahu ni mahali pa hukumu. Kwa hiyo wanaenda saa nyingine kwenye madhabahu zao za giza, wanatangaza hukumu kwamba huyu mwanamke hatavuka hapa, huyu mwanaume hatavuka hapa. Tunamtangazia hukumu kwenye miungu. Wengine ni watu wa ukoo wako, wanasema ana kiburi, haji kujenga makaburi, haji kufanya nini. Tukimwambia aje kwenye vikao anatoa excuse. Sasa tunamtamkia mizimu itamkomesha. Wanakutamkia, wanakufungulia kesi yako na mizimu, wanakutangazia hukumu kwenye miungu yao kwamba hiyo miungu ije ikuadhibu. Wanasahau kwamba ukishanunuliwa na Yesu ndani yako unafanyika kuwa mfalme na kuhani, na ukijua kweli ndani yako ukapata ufahamu, unagundua unatamkiwa kwenye ukoo wako, unatamkiwa kwenye familia yako, unatamkiwa. Wengine wanaingia paka makanisani kwa siri, lakini wamebeba wazuri wa Yesu ndani ya kanisa. Sikiliza, ukishajua jambo hili, wanapotamka na wewe unasimama unasema kwa mamlaka ya kifalme katika jina la Yesu, kila aliyetamka ya kwamba sitafika pale, ninatangua hiyo sheria, ninaandika sheria ya uzima ya kwamba mimi ni wa kufanikiwa, ya kwamba mimi ni wa kuwa hai, ya kwamba mimi ni wa kuinuliwa, ya kwamba mimi ni wa kuwa juu, sitakuwa chini. Haulili, unatamka. Wamechimba mashimo, wameyatamkia yale mashimo kwamba atazama. Unasema mashimo waliochimba watazama wenyewe, nitapita juu kama vile hakuna mashimo. Nikifika kwenye mashimo, Bwana ananipa ndege ya ghafla, ng'ambo ya pili. Wanajiuliza alipita hapa, wanajiuliza alipita hapa, alipita, mbona hajazama? Haleluya, haleluya. Pointi ya mwisho kabisa, kuketishwa pamoja na Kristo. Na hii ndio pointi ya siku ya leo ya mwisho, kuketishwa pamoja na Kristo. Unapokuwa ndani ya agano la Kristo unapewa nafasi ya kuketishwa pamoja na Kristo. Kuketishwa pamoja na Kristo. Karabasha. Unaketishwa pamoja na Kristo. Unaketishwa pamoja na Kristo. Pamoja na Kristo. Kuketishwa pamoja na Kristo. Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 7. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 7. Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 6 mpaka wa 7.
Kuketishwa na Kristo. Kuketishwa na Kristo. Unaketishwa na Kristo. Biblia inasema nini hapo? Inasema hivi: akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitio kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Alitufufua pamoja na nani? Alitufufua pamoja na Kristo. Akatuketisha. Neno akatuketisha maana yake kipo kiti katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mahali ameketi Kristo na wewe unaketishwa katika ulimwengu wa roho. Hasa ni wapi hapo alipoketi Kristo? Ukifungua Biblia yako katika kile kitabu cha Waefeso 1:19 mpaka 21, angalia, tumalizie hapo tuombe. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wowote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao pia. Unaangalia anachozungumza hapa, anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Ni Paulo alikuwa akiwaombea watu hawa kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Lakini kimojawapo anachozungumza, anazungumza na juu ya uweza, ubora wa ukuu wa uweza ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Alafu alipomfufua anasema hivi, akamweka mkono wa kuume. Kwenye sura ya pili nasema alipokuwa anamfufua, alimfufua pamoja nasi, akamweka mkono wa kuume juu sana. Anazungumza juu sana katika ulimwengu wa roho, kuliko ufalme wote, kuliko mamlaka yoyote, na kuliko kila jina litajaro ulisi ulimwenguni humu hata ulimwengu ujao. Hasa kama umeketishwa pamoja na Kristo, maana yake kwenye ulimwengu wa roho umeketishwa juu sana, juu sana. Narudia, kama umeketishwa pamoja na Kristo, maana yake kwenye ulimwengu wa roho umeketishwa juu sana, juu sana kuliko nini? Kuliko ufalme wowote, mamlaka, usultani, kuliko ufalme wote, mamlaka, usultani, kuliko jina lolote litajwa. Maana yake yoyote aliyeketishwa na Kristo ameketishwa juu sana. Mamlaka zote kwenye ulimwengu wa roho ambazo ni kinyume na Mungu ziko chini, ziko chini. Umeketishwa juu sana. Hasa unapopata neema ya kuketishwa juu sana pamoja na Kristo, nani anaweza kutoka chini akakuonea juu? Kwa sababu wachawi wanakuwa chini, nguvu za giza zinakuwa chini, kwa kuwa umeketishwa juu sana. Na hii ahadi na urithi huu tunaupata ndani ya agano la Kristo. Kwa saa hiyo unapopigana vita katika ulimwengu wa roho na wachawi wanakuwa wanapigana na wewe chini ya miguu. Kwa nini? Kwa sababu umeketishwa juu sana. Kwa hiyo unapokemea maroho yanayopambana na wewe, ukipata neema ya kuketishwa juu sana, unakuwa unapigana nayo chini, unapigana nayo chini. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Luka anasema wazi kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kukanyaga maana yake ziko chini. Huwezi kukanyaga kilicho juu, unakanyaga kiliko chini.
Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Maana yake nani anaweza kanyaga? Ni yule aliye juu ndiye anayemkanyaga aliye chini. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Kristo kiroho umepandishwa juu sana kuliko falme zote. Kwa hiyo saa nyingine hata unapoona shetani anakutishia ni kwa sababu haujajua siri hii, ni kwa sababu haujajua, ni kwa sababu haujaamua kwamba nataka nitengeneze mahusiano na Kristo, nikae naye, niishi naye, ili hao wachawi na hizo nguvu za giza ziwe chini, niwe na uwezo wa kukanyaga. Haleluya, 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 haleluya. Na ndio maana Biblia inasema ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu? Nani anaweza kuwa juu yako? Nani anaweza kuwa juu yako? Hakuna wa kuwa juu yako. Mungu anapokuwa upande wako, hakuna kitu kinaweza simama juu yako. Hakuna kitu kinaweza pambana na wewe kikashinda, kwa sababu yuko Mungu akushindiaye. Alimwambia Yeremia, usiogope, usiogope Yeremia, usiogope, usiogope. Akasema nimekufanya kuwa kama nguzo ya chuma, nguzo ya shaba. Watakuja makuhani wa mji na wafalme wa mji, watashindana na wewe, lakini hawata kushinda, kwa kuwa mimi niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Mungu anapokuwa pamoja na wewe, hata kuzimu yote ifunuke kupambana na wewe, lakini haitashinda. Wakusanyike kambi za wachawi kushindana na wewe, lakini hawatashinda. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe ili akuokoe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Ni jambo zuri sana. Hasa nyingine ukisikia habari za maagano unaanza kutetemeka mpaka kuogopa. Unasema basi mimi sitakuja kuvuka kabisa, maisha yangu yamekwama. Sikia neno la Bwana. Yesu akiketishwa na wewe, kila kitu kiko under control. Kila kitu kinadhibitiwa. Kila kitu kinadhibitika mama. Yesu akiketishwa na wewe kwenye ndoa yako, kila kitu kinakuwa under control. Yesu akiketishwa na wewe kazini kwako, kila kitu kinakuwa under control. Yesu akiketishwa na wewe kwenye maisha yako, kila kitu kinadhibitiwa. Hakuna kitu kitakachopambana na wewe kikakushinda. Kwa nini? Kwa sababu uko juu sana. Mwambie jirani yako, niko juu sana. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie tena, niko juu sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ni swala la kuamini na kuelewa kwamba uko juu sana. Na unapotembea kwenye imani hiyo, kuna vitu utaanza kutamka vinaondoka, kuna vitu utaanza kuwaza vinatokea, kuna vitu utaanza kusema vinatokea, kuna vitu utaanza kusema vinaumbika, kuna vitu utaanza kusema vinapanguka, vinapangwa, vinapanguka. Kwa nini? Vyote viko under control, under control, under control. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Wangapi wanatamani tuombe? Haleluya. Jesus. Natamani tuombe. Yeye ni Mungu mkuu.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani.